Ziara hizi zina mambo mengi, kuna kujifunza, kuna kubadilishana uzoefu kwa wataalamu, kwa madiwani, lakini pia kuna kubadilisha mazingira, lakini pia kuna relaxation, exposure and relaxation. Na bahati nzuri mumepata mkurugenzi ambaye vitu vyote hivyo anavipa kipaumbele. Kikubwa nyewe mumkusanyie mapato. Ukimkusanyia mapato akaridhika kwa target zile zilizowekwa na alizoziweka yeye mwenyewe, basi chochote mtakachokiomba yeye hana objection. Kikubwa baraza la madiwani mumsaidie mkurugenzi kukusanya mapato. Kikubwa watendaji wa jiji la Dodoma mumsaidie mkurugenzi kuhakikisha kwamba mnakusanya mapato na project zinakwenda, ili mumweke tension free. Maanake kama project zinakwenda, mapato yanakusanywa, yeye ana objection gani ya kuwatoa watu kwenda mahali pengine? Lakini wakati tulipokuwa na sisi, kuna maneno alituambia na waibia. Alifika mahali akatuambia, sasa hivi hizi ziara za mikoani mikoani pia zimefika wakati sasa zibadilike, zitafutwe ziara za nje ya nchi. Kwa hiyo na kwa jiji kama la Dodoma ambalo ndio jiji la pili kama sio la tatu kitaifa, na hasa ukizingatia ndio makao makuu ya serikali, mimi tuniwaombee mkishakaa vizuri, tukimaliza uchaguzi wa mwakani, basi ikiwezekana madiwani wa Dodoma wakajifunze Kigali, Rwanda. Jiji safi. Rwanda ni jiji, Kigali ni jiji safi, zuri, limepangika kama vile ilivyo Dodoma inavyopangwa sasa hivi. Kwa hiyo mtapata vitu vya ziada, lakini ni watu ambao katika Afrika hii wanatii sheria bila shuruti. Rwanda. Sasa nyinyi mkenda mkijifunza Rwanda, na sisi tutakuja kujifunza kwenu. Na siku za mbeleni huko na sisi tutaomba tupate watu ambao watakuwa na maono makubwa kutupeleka huko. Lakini kwa vile hili ono alikuwa nalo yeye mwenyewe, basi mimi wala sitaki kuliiba, nalirudisha kwenu nyinyi wenyewe.
Kampuni pamoja na mambo mengine inakusudia kuwa na malengo 26, lakini kwa sasa kampuni imeanza utekelezaji kuchukua jukumu la uanzishaji wa matofali, kiwanda cha matofali ambacho kipo maeneo ya Gofu, kiwanda ambacho kina uwezo wa kuzalisha tofali 3,000 kwa siku na kwa mwezi inaweza kuwa tofali kama 90,000. Na malengo makubwa ya kiwanda hichi ni kuhakikisha kwamba kinazalisha au kinatoa malighafi ya ujenzi katika miradi ya kiuchumi ambayo halmashauri inaisimamia katika sekta mbalimbali ikiwepo elimu, afya. Na malengo mengine ya baadaye ya kampuni ni kuja kusimamia sasa miradi mikubwa. Halmashauri ya jiji la Tanga sasa hivi inakusudia kuanzisha hoteli ya kimkakati, maanake hoteli ya kubwa, lakini pia kuna kituo cha kiuchumi ambapo kipo pale Kange. Kwa hiyo baada ya kampuni kuenda taratibu kwa taratibu, awamu kwa awamu, itakuja kuchukua miradi yote na kuenda kuendelea kuisimamia. Mwishoni kabisa tunatarajia kampuni sasa, kwa sababu ni kampuni ya serikali, lakini pia itakuwa inatoa wito kwa wanajamii nao kununua hisa.
Tumejifunza juu ya uanzishwaji wa kampuni ambayo hiyo itasaidia kukusanya mapato lakini pia kusimamia, na tumeona pia mikakati mingi ambayo wenzetu wa Tanga wanayo, ikiweko ya ujenzi wa hoteli nzuri ya kisasa. Hiyo hoteli itasaidia kuongeza mapato ya jiji la Tanga. Lakini pia tumekuja kujifunza juu ya usafi na namna wenzetu ambavyo wanakusanya mapato kupitia taka, na tunaendelea kujifunza, na sasa tunakwenda kupokea wasilisho lingine la pili. Ziara hii mimi kama diwani nimejifunza mambo mengi ikiweko mikakati yao, na tutakapokuwa tumerudi Dodoma, mikakati hii ambayo tumejifunza tukijumlisha na ile mikakati yetu, tunaamini jiji letu litapiga hatua kubwa ya ukusanyaji wa mapato.